Kukaa salama. Kadiri vizuizi vimepungua, ni muhimu tuchukue hatua ya kujiweka salama na wengine. Kufanya yafuatayo kunaweza kukukinga coronavirus. Kaa salama kwa kunawa mikono mara kwa mara. Ukiwa na kinyango cha uso na uvae unapohitajika. Kukohoa na kupiga chafya kwenye kiwiko chako na kuweka angalau mita 1.5 kutoka kwa wengine. Weka marafiki na familia yako salama kwa kukutana nje. Kuna hatari ndogo ya kueneza coronavirus kati ya watu ikiwa uko nje. Vinyango vya uso lazima zivaliwe ndani ya nyumba. Kwa mfano, katika duka kubwa au kwenye usafiri wa umma. Kinyango cha uso hakihitajiki nje ikiwa unaweza kuweka umbali wa mita 1.5 kutoka kwa wengine. Vinyango vya uso lazima vivaliwe na Wavictoria wote wakati wanaondoka nyumbani, isipokuwa wana sababu halali ya kutovaa moja au wako nje na wanaweza kuweka umbali wa mita 1.5. Makutano na vifaa vina mahitaji maalum kama vile kufanya kazi na mpango wa COVIDSafe. Idadi kubwa ya watu wanaoruhusiwa katika nafasi, kusafisha na utunzaji wa kumbukumbu. Tafadhali ziheshimu. Ikiwa una dalili za coronavirus, pimwa na ukae nyumbani. Kaa nyumbani ikiwa unajisikia vibaya. Ni nini kinabadilika? Hakuna vizuizi kwa sababu za kuondoka nyumbani. Vizuizi kwenye mikusanyiko bado viko. Mawasiliano na michezo na burudani inaweza kuendelea kwa miaka yote na mipaka ikitumiwa idadi ya watu. Maduka, vifaa vya burudani, ukarimu na kumbi za kitamaduni zitafunguliwa ingawa bado kuna vizuizi. Hii ni pamoja na kufanya kazi na mpango wa COVIDSafe. Idadi ya watu wanaoruhusiwa katika ukumbi hutegemea saizi yake, ili watu waweze kutenganisha umbali wa angalau mita 1.5, kuweka kumbukumbu na kusafisha.